Karibu katika ripoti za Mwananchi Digital kutoka Dodoma. Watu wawili wamefikishwa mahakamani leo Disemba 30, 2024 kwa kosa la mauaji ya kukusudia ya mtoto Grayson Kanyenye mwenye umri wa miaka 6 yaliyotokea Disemba 25 mwaka huu kwenye mtaa wa Ilazo, kata Ipagala, jijini Dodoma. Waliofikishwa mahakamani ni dereva bodaboda Kevin Joshua mwenye umri wa miaka 27 na Tumaini Msangi mwenye umri wa miaka 28 ambaye ni bondia, ambapo wote wawili ni wakazi wa Ipagala jijini hapa. Washtakiwa hao wamefikishwa kwenye mahakama ya hakimu mkazi Dodoma mbele ya hakimu Dennis Mpelembwa. Akisoma hati ya mashtaka, wakili mwandamizi wa serikali amesema washtakiwa wote wawili walifanya kosa la mauaji ya kukusudia ya Grayson Kanyenye Disemba 25 mwaka 2024 kinyume na kifungu cha sheria nambari 19(6) na 19(7) cha kanuni za adhabu. Hakimu Mpelembwa amesema mahakama hiyo haina mamlaka ya kusikiliza mashauri ya mauaji, hivyo watasomewa mashtaka yanayowakabili na hawatatakiwa kujibu kitu chochote. Ikumbukwe mtoto huyo wa mfanyabiashara Zainab Shabani almaarufu kama Jojo alifariki usiku wa kuamkia Disemba 25, 2024 nyumbani kwa rafiki yake ambaye ni ofisa uvuvi kwenye bwawa la Mtera, Hamis Mpeta, Ilazo Extension jijini Dodoma. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zingine kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi yetu. Baki nasi.